Hey, hey. Tupo hapa Singida Liti, ikiwa timu yetu ya kusajili wananchi inaendelea na shughuli zake uzuri, ama ilivyokuwa bahati nzuri kukutana na mashabiki maarufu wa Yanga, nikiwemo na Kigelegele na ndugu yangu hapa, tukiwa katika jukwaa hili la kusajili. Kigelegele, unayo kadi yako kabisa, uko vizuri kwanza?
Yes. Ah? Ah? I love you Yanga. Mwah.
Mateso sasa basi,
Mateso sasa basi, wacha tuenjoy. Tunaipenda Yanga kwa maneno na vitendo.
umeshatekeleza wewe.
Ah, mapema tu hapo sasa nikwambia kitu. Yaani sijui ni mimi tu, yaani najisikiaga ufahari, najisikia raha kukata tiketi kwenye kadi yangu ya Yanga.
Tiketi ya mechi ya leo umekatia kupitia kadi ya Yanga.
Of course nimeshakata kwenye tiketi kwenye kadi yangu ya Yanga.
Ndio VIP.
Sasa wacha ni bwana, nataka nikakae wapi pale?
Very important person.
Very important person.
Important person. Sina kirefu chake au kirefu cha VIP ni nini?
Very hivi kumbe ndoga hivyo?
Ulikuwa umesahau.
Kumbe very important person.
Au unaweza ukaweka people.
People. Ndio maana ya VIP. Basi mimi mwenzio nikikata kwenye
Very important. Wewe ni wa muhimu sana.
ndio important. All right, yes.
Kwa
I'm very important VIP. Now nimekatia kwenye kadi yangu ya Yanga. Najisikia raha, mwananchi ananiambia nimetosha.
miwani.
Wewe wananchi, wewe mambo bulubulu.
Narudi hapa kwako. Mwanangu vipi?
Poa mwanangu, kama kawaida.
Yule nyoka yuko wapi yule?
Bwana nyoka nimemwacha Dar es Salaam. Watu wengi washajua Mango Star ni Snake Man tu kazi kucheza na nyoka. Kumbe wajui, yani mimi kijani naipenda sana kwa sababu kijani na mambo mengi. Kijani inahifadhi wanyama, kijani inatuletea afya katika miili yetu, kijani inasababisha udongo ukae vizuri, kijani inafanya sisi afya zetu zirudi katika nafasi zake.
Ndio.
Yani hiyo ni kijani yani.
Leo umekuja hapa Singida, mambo mazuri kabisa. Naona unaona kadi yako kabisa.
Bwana, sisi sio watu wa kuongea ongea.
Ndio.
Unaposikia Dar es Salaam Young Africans, yani inamaanisha kwamba vijana wa Africans waliokuwepo ndani ya Dar es Salaam, yani wao si watu wa kuongea ongea, wao watu wa vitendo.
Ndio.
Ndo kama unavyoona hii kadi, na nasikia burudani sana ninapokata tickets kupitia kadi yangu yani.
Hii inakupa uwezo wa kumwambia mtu yote mimi mwana Yanga. Wewe kama mwana Yanga kweli onyesha kadi.
Na bahati mbaya mimi nishawapiga wengi wanaotokana tukana viongozi, wanaotokana tukana wachezaji. Mimi ili umtukane kiongozi, umtukane mchezaji, ni kuone una uchungu kweli na klabu yako na kuuliza kwanza, hivi katika maneno hayo unaniambia wewe leo una kadi ya Yanga? Kweli una uchungu na Yanga? Usio na uchungu wa Yanga, kumbe muongo wewe ni nani? Umetoka huko Kolo unajifanya mwana Yanga wakati kadi una. Sisi bwana watu mimi nishawapiga sana. Kiukweli nasikia burudani sana, mtu akianza kubishana namwambia kwanza lete kadi. Akitoa kadi akinionyesha anambia sasa tukae tujenge, kwa sababu wewe na mimi tunacheza kwenye chungu kimoja, tunaweza kushauri uongozi, tunaweza tukachagua kiongozi, tunaweza tukaenda ofisini tukatoa maoni. Lakini ukiwa huna kadi kama hii, huna kadi kama hii, sasa wewe unakuwa mtu wa aina gani alafu unakuja kupiga makelele huko nje?
Utambuliki.
Huwezi kutambulika. Mtoto aliyekuwa hana baba anaambiwa hana thamani mtaani. Ndio maana anaambiwa atakula majalalani. Kwa hiyo aliyekuwa hana kadi, maana sasa sana mtoto ambaye hana baba, ili tumtambue lazima awe na cheti cha kuzaliwa. Ndio hiki hapa hiki.
Hichi ndo cheti cha kuzaliwa kwa mwananchi.
Mwenyewe ndio cheti cha kuzaliwa kwa mwananchi hiki.
Umesikia hii?
Yaani unajua mpaka najisikia raha hapo. Yaani kwamba ukiwa na kadi ya Yanga, hiki ndio cheti cha kuzaliwa mwananchi.
Kwamba wewe umetuna cheti. Cheti cha kuzaliwa kama una sawa sana mtoto ambaye hana baba.
Wewe bye. Ana baba of course. Yaani mpaka unajua mpaka napata raha ujue. Unajua mimi napata raha ujue.
Baridi, baridi.
Baridi, baridi, baridi. Baridi limetushika. Kileleni baridi. Baridi limetushika. Ayu. GSM leta makoti. Unajua bana, mimi niwaambie tu wananchi, wanayanga popote pale ulipo, unaambiwa ujanja kujisajili. Unapojisajili unakuwa comfortable mahali popote, sehemu yoyote.
Comfortable maana yake nini?
Comfortable kujiamini. Hayo hata nishasoma sasa muda wa kushangilia Yanga bana. Basi unapokuwa labda upo hapo Singida, ukiulizwa vipi wewe ni mwananchi? Yes, mimi ni mwananchi. Hebu onyesha cheti chako cha kuzaliwa, unatoa cha. Ukitoa Brazil, Are you mwananchi? Are you Young Africa? Yes, of course. My name is Kigelegele Yanga, but I'm a fans of Yanga. You can as your kadi? Unamwambia yes, of course kadi I have.
Unamwonyesha hiyo hapo.
Unamuonyesha. Kwa hiyo yani hata mwenyewe anakuwa hata kama yuko kwenye timu yake uko sijui nini, anajua kabisa hapa ninaongea na mwana Yanga.
Sawa.
Yaani mimi mwenzio mimi yani tangia nipate kadi yangu. Kwanza Klinet tujue wako vizuri. Wanahakikisha sasa hivi yani wewe ukijiandikisha tu ndani hapo hapo unapata kadi yako.
Hapo hapo.
Kwa hiyo kama unavyoona hivi watu wanaendelea kupata kujisajili.
Tajiri.
Sisi wananchi bwana, ni ufahari wetu kujisajili na ni ufahari wetu kutamba sehemu yoyote tunapokuwa na kadi. Na maana unaambia ushabiki tusishie tu kuvaa jezi. Unavaa jezi na hiki unakuwa nacho.
Asante.
Au sio? Mimi ninachotoa tu mwito au wito kwa mashabiki wengine ambaye bado, mimi Kigelegele tayari.
Asante sana.
Wewe je, unangoja nini?
Wewe je?
Ujanja kujisajili. Jisajili tutambuane. You can't believe your eyes, I'm telling you sure.
Sawa.
Yanga Yanga tumeipenda wenyewe. Nga Yanga oh, tumeipenda wenyewe. Yanga Yanga tumeipenda wenyewe. Watoto wa Jangwani tumeipenda wenyewe. Wanatupa burudani tumeipenda ndani mpaka gaibuni tumeipenda wenyewe. Yanga Yanga tumeipenda wenyewe. Yanga Yanga oh, tumeipenda wenyewe. I love you Yanga. Mateso pa.
Bwana, mimi niwashukuru, nendeni mkashangilia ushindi wetu dhidi ya Dodoma Jiji. Tunashinda leo?
Bana leo kwa kweli mimi tuna siku nataka tumchukue yule wanamuita Diarra acheze namba 9 pale kwa Mayele.
Ndio.
Wewe Msheli cheza winga ya kulia na huyu kipa namba 3 cheza winga ya kushoto. Alafu sasa tunaambia Nabi, kwa leo tunakuomba mzee, kaa mwenye golini.
Yanga Afrika.
Kwa sababu yani kwa ufupi niko pamoja na ndugu yangu anasema, yani kwa ufupi tunasema kuiombea Dodoma Jiji kuifunga Yanga ni matumizi mabaya ya imani.
Bwana, mimi ngoja nimalize. Niwashukuru sana, safari njema. Mwende huko. Mimi naitwa Alwatan, lakini nina kijana wangu mmoja hapa. Huyu anaweza kutetema kama Mayele huyu. Si ndio? Unaweza kutetema. Tetema pale wakuone ukitetema. Moja. Unaitwa nani? Hebu tetema tena. Tetema tena. Moja, mbili, tatu. Hichi ni kibagizo changu cha siku ya leo. Endelea kufuatilia Yanga TV mwana michezo mwananchi. Hii ndio sehemu pekee kwako wewe kuweza kuringa. Tukutane uwanjani Liti Stadium tukiona burudani ya soka zuri. Pira popcorn. Kwa heri.